Ya kuweka follow button kwenye akaunti ya Facebook. Hii ni moja kati ya process rahisi sana ambazo watu wengi wamekuwa wakizani sio rahisi kwa mtu kujua, lakini kama Mparadisso Media Tech tumefuatilia, tumeelewa na tuka practice then tukapata majibu positive.
Artlist.io.
Kwa hiyo video hii tunakwenda kukuelekeza step by step jinsi ya kuweka follow button kwenye akaunti yako ya Facebook. Shukrani kwa kutuchagua na kutazama video zetu. Ili uweze kutupa nguvu, bonyeza button ya subscribe tuweze kuleta video mbalimbali zinazohusiana na mambo ya teknoloji.
Music licensing reimagined.
Watu wengi wangependa kujua hii follow button ina umuhimu gani kwenye akaunti ya Facebook. Kama tunavyojua, akaunti ya Facebook ina limit ya friend ambao hawazidi watu 5,000, na kama inakupa limit, hata wewe unayetaka kufanya biashara fulani kuwa na limit namba ya watu, bali hii follow button inakuwezesha wewe kama mtumiaji wa Facebook kuwa na zaidi ya marafiki milioni 1 ambao watakuwa wanapata update zako kwa kila utakachoposti.
Artlist.io.
Na akaunti yako ya Facebook unaweza ukaifanya kama channel na ukaifanya monetization na ukawa unaanza kulipwa kwa matangazo yanayokuwepo kwenye video zako ambazo utakuwa unaposti mara kwa mara.
Music licensing reimagined.
Ili kuweka follow button kwenye akaunti yako ya Facebook inakubidi kufuata step zifuatazo, na baada ya kumaliza, ili uweze kuhakikisha kuwa follow button imekaa tayari, nenda kwenye profile yako. Baada ya kufika pale, nenda kai view. Baada ya kuview, basi sehemu ile ilikuwa ya add friend itakuwa imebadilika na kuwa follow.
Artlist.io.
Tutaanza kwa kuingia Facebook. Baada ya kuifungua Facebook, moja kwa moja tutaenda sehemu ya menu. Baada ya kugusa sehemu ya menu, tutaenda sehemu ya view your profile, tutaigusa. Na baada ya kuview your profile, tutaenda sehemu yenye vidoti vitatu upande wa kulia baada ya neno edit profile.
Music licensing reimagined.
Baada ya hapo tutashuka chini sehemu iliyoandikwa view as, tutaigusa. Na baada ya kugusa view as, moja kwa moja itatuletea muonekano wa profile yetu, ndio huu hapa. Jina tunalolitumia, nickname, na kwa chini upande wa kushoto kuna sehemu imeandikwa add friend. Sehemu hii ya add friend ndio tunaenda kuibadilisha na kuiweka follow. Kwa nini tunaibadilisha? Sababu niliweka juu.
Artlist.io.
Baada ya hapo tutarudi nyuma ili kuanza process. Hakikisha au skip hata sekunde moja, maana ukisha skip utakuwa umeruka process na baada ya hapo utashindwa kufanikisha hili zoezi. Baada ya kurudi nyuma kwenye menu, tutashuka chini sehemu ya setting and privacy, tutagusa sehemu iliyoandikwa setting.
Artlist.io.
Baada ya kuigusa tutashuka chini sehemu iliyoandikwa follow and public content, tutaigusa. Baada ya hapo tutaisubiri imalize kuload. Baada ya kumaliza kuload, tutaenda sehemu iliyoandikwa who can follow me.
Music licensing reimagined.
Sehemu hii hapa tunaenda kuweka public, tutaigusa sehemu ya public, tutasubiri malize, na baada ya kumaliza tutashuka chini sehemu iliyoandikwa public profile info, na yenyewe tutaenda tutaweka public. Hakikisha sehemu hii kila sehemu utaiweka public, hata sehemu iliyoandikwa public post comment na yenyewe pia utaweka public. Na baada ya kumaliza tunahakikisha kweli hapa kote tumeweka public.
Artlist.io.
Tutarudi nyuma, na baada ya kurudi nyuma tutaenda sehemu iliyoandikwa how people find my contact you, tutaigusa. Na baada ya kuigusa tutaenda sehemu ya kwanza kabisa imeandikwa who can send your friend request.
Music licensing reimagined.
Baada ya kuigusa tutakuwa find of friend, yani friend for friend, rafiki wa rafiki, tutaigusa. Na baada ya kuigusa tutasubiri malize, na baada ya kumaliza tutaletea kabisa tayari imeenda kwenye friend of friend. Tutarudi nyuma, na baada ya kurudi nyuma kabisa zoezi inakuwa limekamilika. Sasa tunaenda kuhakikisha kama follow button imeweza kuja kwenye profile yetu. Moja kwa moja tutaenda kuiview, na baada ya kuiview tutaenda kama kawaida sehemu yenye vidoti vitatu.
Artlist.io.
Baada ya edit profile tutaigusa, na baada ya hapo tutaenda view as, tutagusa, na baada ya kugusa tunaona kama bado imeandikwa add friend, tutairefresh, na baada ya kuirefresh moja kwa moja inakuwa imeshatokea neno follow button.
Music licensing reimagined.
Basi mpaka hapo tunakuwa tumeweza kukamilisha zoezi letu la kuweka follow button.
Kwenye akaunti yetu ya Facebook. Kumbuka umuhimu wa follow button nimeelekeza mwanzoni. Usisahau kusubscribe na kuendelea kupata mwendelezo wa tutorial zetu ambazo tumekuwa tukiziandaa kwa nia, lengo na madhumuni kuinuana katika swala zima la teknoloji. Na hii ilikuwa ni trick ya Facebook. Endelea kuwa nasi upate trick zijazo. Asante.